Moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tukikisubiri kwa siku nyingi sana ni uzinduzi wa Donatella EP, kitu ambacho Watanzania pamoja na Wakenya walikuwa wakikisubiri kwa hamu kubwa mno, au sio? Sasa leo tarehe 31 mwezi huu wa kwanza, tayari hiyo EP inaenda kuzinduliwa huko Kenya na wasanii wengi tu ambao Tanasha Donna Oketch alitumia fursa au alitumia ukurasa wake wa Instagram kuwatangaza kwamba wote hao watakuwepo kwenye uzinduzi huo. Wa kwanza huyu hapa alikuwa ni Eric Omondi, atakuwepo na yeye, ambapo atakuwa ni moja kati ya watu au wasanii au wachekeshaji, waigizaji, waburudishaji ambao watakuwepo kwenye huo uzinduzi wa Donatella EP. At the same kuna huyu hapa anaitwa Bahati. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kutoka pande za Kenya, na yeye pia inavyosemekana au inavyoonekana atakuwepo, atakuwa ni moja kati ya waburudishaji ambao watakuwepo hapo kwenye uzinduzi wa Donatella EP, au sio? Kuna hapa anaitwa Bonfire Adventure, naye atakuwepo vile vile. Kuna huyu hapa anaitwa Diana atakuwepo naye pia. Kuna huyu hapa anaitwa Brenda atakuwepo naye pia. Wote hawa ni wasanii, au sio? Kuna huyu hapa anaitwa Wahu atakuwepo pia. Kuna huyu hapa anaitwa Nameless naye atakuwepo pia vile vile, au sio? Lakini at the same time kuna huyu hapa anaitwa Oliver atakuwepo naye pia. Kuna huyu hapa anaitwa Kat naye atakuwepo pia. Kuna huyu hapa anaitwa Olango ni jina fulani hivi la Kikenya, au sio? Wajaluo hawa, anaitwa Olango. Naye pia atakuwepo. Kuna hapa anaitwa Romy Jons ambaye ni DJ wake official kabisa wa Diamond Platnumz Chibude Chibudenga, naye pia atakuwepo, au sio? Lakini pia kuna hapa anaitwa Khaligraph atakuwepo naye pia. Sasa Diamond Platnumz bado yeye hajatajwa kwenye listi. It means kwamba atakuwa maybe kama vile surprise kwa Wakenya, lakini inavyoonekana au inavyosemekana toka awali kwamba Diamond Platnumz pia atakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwepo pale. At the same time nikukumbushe kwamba kwenye hiyo EP ya Tanasha Donna Oketch ambayo ni Donatella EP, kuna collab ambayo amefanya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Niliweza kukuletea hapa kionjo fulani hivi cha wimbo huo wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Of course ngoma inaonekana ni ya moto kweli kweli. Ngoma inaonekana si haba, ni ngoma fulani hivi ya kimahaba, ngoma fulani hivi ya kuchezeka, lakini unajua tena mle ndani wameimba mtu na mpenzi wake ya. Kwa sababu tunajua kwamba Tanasha Donna ni mpenzi, ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, au sio? Sasa mle ndani manake kutakuwa na mahadhi fulani hivi ambayo of course ni amazing sana. Unakumbuka kwenye ile ngoma ya Love ambayo ameitoa Tanasha Donna Oketch pamoja na huyu Mbosso. Design kama mle ndani Tanasha Donna hakuweza kushikwa na Mbosso kwa sababu ya ile heshima, au sio? Ya sababu anasema bwana shemeji, kitu cha bosi basi unabidi ukiheshimu. Na Mbosso bwana ni mtu fulani hivi ambaye anaheshimiana sana na Diamond. Kwa hiyo ile fursa tu ya kuweza kumgusa Tanasha Donna hata kama anafanya wimbo, nahisi aliona haitakuwa heshima. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch manake kwenye ule wimbo hakuguswa na mtu yoyote. Sasa kwenye ngoma ambayo atatoa na Diamond Platnumz, manake tutakuwa tunaona sasa action zote. Je, Tanasha Donna Oketch akiguswa inakuwaje, au sio? Ya anakubalika, labda mwili wake ni flexible. Unajua kuna mdada unaweza ukamshika anaganda tu vile vile, au sio? Anakuangalia tu mwili wake so flexible, mwili wake yani upo upo tu. Sasa tutaenda kuona kwenye hii ngoma ambayo Tanasha Donna Oketch ataenda kutoa na Diamond Platnumz. Je, Tanasha Donna vipi bwana, anaweza kusimama kama video vixen? Kwa sababu pia alishawahi kufanya hiyo kazi ya video vixen ambapo alifanya kwenye ule wimbo wa Alikiba pamoja na Christian Bella, au sio? Ambapo alikuwa ni video vixen. Je, kwenye huu wimbo ambao Diamond Platnumz Chibude Chibudenga ataenda kuimba na Tanasha Donna Oketch kama mtu na mpenzi wake, vipi Tanasha Donna Oketch response yake itakuwaje? Watu wengi sana wanasubiria kuiona, lakini pia mapokezi yake yanaonekana si haba, yatakuwa ni mapokezi fulani hivi makubwa, kwa sababu Diamond Platnumz bwana kuonekana kuimba na mpenzi wake ni kitu ambacho watu wengi sana wanakisubiri, kwa sababu haijawahi kutokea toka Diamond Platnumz aingie katika mahusiano, haijawahi kutokea. Alikuwa na Zarina Hassan ambaye pia alishagawahi kuwa msanii hapo awali, lakini alipoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz hawakuwahi kutoa ngoma. Tukamwona Hamisa Mobetto naye hadi sasa hivi anaendeleza game lake la muziki. At the same time toka alipoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, pote katika mahusiano yao hawajawahi kutoa ngoma.
Lakini huyu Tanasha Donna Oketch imekuwa ni tofauti kwa sababu yeye amepata fursa ya kuweza kutoa wimbo yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch kapewa nafasi ya pekee kwenye moyo wa Diamond Platnumz. At the same time Diamond Platnumz bwana ameamua kumsupport Tanasha Donna Oketch kwenye kila kitu, kwenye mziki wake na kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Diamond amefikia kwa Tanasha Donna Oketch, na zile skendo skendo kwamba maybe one day watakuja waachane, maybe itafika mahali wachokane, maybe Diamond Platnumz bwana anamchezea tu Tanasha Donna, lakini kwa hizi steps ambazo wanakuwa wanazipitia wawili hawa tunaona kabisa kwamba watafika mbali zaidi. Wewe unasemaje? Watafika mbali zaidi kwa upande wangu, wewe unaonaje? Je, unawatazamia wapi Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch? Wataachana leo au kesho au hawataachana? Kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba design kama ameamua kumsupport Tanasha Donna, za swaya ameamua kutoa naye wimbo na vitu kama vile. Kwa hiyo leo Diamond Platnumz ameweza kutimba Nairobi pale kwa ajili ya uzinduzi huo wa Donatella EP, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua tayari kwamba yupo pale, na of course ameonyesha video ambayo yuko kwenye gari kwamba tayari ameshafika pale Nairobi kwa ajili ya huo uzinduzi wa Donatella EP. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz anathamini kazi ambazo anazifanya Tanasha Donna Oketch. At the same time pia anamheshimu kwa sababu ameweza kuvunja siku yake, kufanya ratiba zake zote amezivunja, akaenda kwenye huo uzinduzi. Na lakini pia hataenda tu kama kukaa na kuanza pale kushangaa, bali atakuwa pia ni moja kati ya watu ambao wataperform, wataburudisha pale, au sio? Ni atatoa burudani yote, yani burudani kama ambavyo ana perform kwenye show zingine za kawaida. Kwa hiyo leo of course itakuwa ni vibe kubwa, na Diamond Platnumz anaonekana kabisa kaipania kuifanya vizuri hiyo EP ya Donatella EP iende fresh, au sio? Ya, ni kitu kama hicho. Na leo bwana, uzinduzi huu nahisi utakuwa ni wa moto kweli kweli, kwa sababu kuna wasanii zaidi ya watano sita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ya wasanii kama 10, 12, 10 na ngapi huko, of course ni watu wengi sana. Sasa unaweza ukaona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ana watu wengi pia ambao wanamkubali, ana watu wengi ambao wanamsupport, anapatana na wasanii wengi, lakini pia anapatana na watu wengi sana ambao pia wanafanya mziki. Wewe una maoni gani? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, mimi nikapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
The heaven-born Prince of